At-ta'zia, kupeana pole au kusubirishana. At-ta'zia, kusubirishana. Al-azau as-sabr. Azau maana yake ni kuvumilia. Wa ta'zia, na ta'zia maana yake at-tasbir, ni kusubirishana. Namuona mtu kapigwa na mtihani, unahisi huyu anaweza akatoka nje ya sheria, wewe unamsubirisha. Walhamli ala sabri, kusubirishana. Walhamli ala sabri, na kuingia katika kuvumilia, lakini unamuingiza mwenzako kwenye kusubirishana na kuvumilia, bidhikri ma yusalla, kwa kutaja kitu ambacho kitaliwaza almusaib, yusalla almusab, ambayo itamliwaza yule aliyepata msiba. Kwa hiyo unampa ta'zia, yani unamsubirisha, tunasema Kiswahili unampa pole, ma kwa kutumia maneno ambayo, au bidhikri ma, kwa kutaja kumtajia kitu ambacho yusalla almusab, ambacho kitamliwaza yule aliyepata msiba, wa yukhaffifu huznahu, na kitu ambacho kitaleta mapungufu, kitafanya takhfifu, kupunguza ile huzuni yake, wa yuhawwinu alaihi musibatahu, na kitu ambacho kitampunguzia yeye ule msiba. Wa yuhawwinu alaihi, na itamuwepesishia yeye musibatahu, ule msiba wake. Huko ndiyo ta'zia. Hukumuha, hukumu yake, at-ta'zia mustahabba, kupeana pole au kusubirishana ni kitu kilichosuniwa, ni mustahabu. Tena walau kana dhimmiyan, hata kama aliyepata msiba ni mtu ambaye ni kafiri, ahlu dhimma. Ahlu dhimma yani kafiri ambaye ana ahadi na Uislamu ya kwamba yeye ataendelea na ukafiri wake, ataishi katika maeneo ya Uislamu, lakini hatoleta shida kuuletea Uislamu wala kumletea Muislamu, anaitwa ahlu dhimma. Basi hata huyo kama naye amepata msiba, basi ni mustahabu wewe kwenda kumpa pole. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ibn Majah, kwa kilichopokewa na Ibn Majah wal Baihaqi na Baihaqi, bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan, an Amru bin Hazmi, kutoka kwa Amru bin Hazmi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake, Mtume kasema, ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote, yuazzi akhahu, ambaye atampa pole ndugu yake, bimusibati, kwa msiba wowote uliomkuta, illa kasahu Allahu, isipokuwa atavalishwa na Allah azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka, min hulalin karama, atavalishwa hulal, mapambo yaliyokuwa alkarama, matukufu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wahia, na jambo la kupeana pole, la tustahabu illa maratan wahida, halisuniwi ila mara moja tu. Sio tena leo umekwenda kupeleka pole, kesho wapeleka pole, kesho kutwa pole, mara moja tu. Wayambaghi, na inatakikana, antakuna taaziyatu, iwe kule kupeana pole, lijamii ahli almayiti, kwa watu wote waliokuwa wanahusika na marehemu, wote unawapa pole. Sio kwamba labda una rafiki yako wewe mmoja ndio kapa ule msiba, unaona wewe ndio unamjua yeye, basi uenda kumpa pole yeye tu kwa sababu ndio rafiki yako. Lakini wapo wengine wafiwa, wewe si rafiki zako wale, japo kama unawajua, natakiwa uwape pole wote ambao wamepata msiba. Lijamii ahli almayit wa aqaribihi, na wale jamaa zake wa karibu, alkibaru wasighar, wakubwa na wadogo, wote uwape pole. Warijali wanisa, wanawake, wanaume na wanawake, sawaan, sawa tu, akana dhalika kabla dafni, kama itakuwa huko kutoa pole umepeleka pole kabla ya maiti kuzikwa, Am baadahu, au baada ya maiti kuzikwa ndio unakwenda kuwapa pole, yote ni sawa. Na inaendelea hapo kabla maiti kuzikwa mpaka kuzikwa, ila thalathati ayami, mpaka siku tatu, mwisho siku tatu. Ila isipokuwa idha kana almuazzi, akiwa yule mwenye kutoa pole, walmuazza, na mwenye kupewa pole, ismu fa'il ismu maf'ul, ghaiban, kama walikuwa hawapo, basi hata siku zaidi ya 4 ya 5 hata mwezi, basi wakikutana hata akapeleka pole. Lakini madhali wewe upo, mwisho siku tatu. Illa idha kana almuazzi, isipokuwa atakapokuwa yule mwenye kutoa ta'zia, yani mwenye kutoa pole, au almuazza, au mwenye kupewa pole, labda iwe ghaiba, hawakuwepo, hata kama pengine ushafika mwezi ndio kwanza kaja mtoto wake alikuwa nje nje, basi unampa pole. Sio ah, shapita bwana siku tatu za mwezi tena bwana nampa pole nini? Unampa pole. Fala ba'sa bita'ziyati ba'da thalath, hapo patakuwa hapana dhambi mtu akimpa pole mtu baada ya siku tatu, madhali alikuwa hayupo. Alfadhuha, matamshi ya kupeana pole. Wata'ziyatu yuadda bi ayi lafdhi, kupeana pole kutatekelezeka kwa neno lolote, si lazima kwamba kuna maneno maalum, hakuna ulazima huo. Yuadda bi ayi lafdhi, tatekelezwa kwa neno lolote ambalo yukhaffifu almusiba, neno ambalo litapunguza ule msiba, kwa sababu lengo tumeona hapa kwamba ta'zia maana yake ni kusubirishana, yani kutamka maneno ya kumliwaza aliyekuwa amepata msiba, uhafifike, impelekee aliwazike na aweze kuvumilia. Kwa hiyo ni kwa maneno yoyote yale ambayo yatafeta takhfifu ya msiba, wa yahmilu sabri, maneno ambayo pia yatampelekea mtu katika uvumilivu, wasilwani, na maneno yatakayopelekea katika kuliwaza, basi yatafaa kutumia. Lakini fa in iktasara ala lafdhi alwaridi, kama mtu atatosheka na yale maneno yaliyopokelewa, kana afdalu, itakuwa bora zaidi. Yani wewe kama utampa mtu pole kwa kutumia maneno ambayo yamekuja katika hadithi ni aula zaidi. Lakini yule ambaye hakutumia yale, ndio ukasema apata dhambi. Ndio bwana, pole bwana, pole, si ndio kutumia pole bwana, umetukuta sote, japo hujakukuta msiba, umekuta peke yake, lakini umetukuta sote bwana, pole, lakini si unamliwaza, yafaa. Ila ukimliwaza mtu, ukimpa pole kwa kutumia alfadhi zilizokuwa warid, zimepokelewa katika hadithi, basi ni aula zaidi, ni bora zaidi. Rawal Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari, an Usama bin Zaidi, kutoka Usama bin Zaidi radhiallahu anhuma, qala, amesema arsalat ibnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, arsalat, alipeleka mjumbe, ibnatun nabii, binti wa mtume, yani mtoto wa kike wa mtume, alipeleka mjumbe sallallahu alaihi wasallam ilaihi, kwa mtume, yani katoa mjumbe ende kwa baba yake ambaye ni mtume. Ujumbe huo akamwambia hivi, inna ibna li, hakika mtoto wangu mimi, kubidha, amefariki, faatina, basi aje kwetu. Kwa lugha nyingine, mjukuu wake kafariki, aje kwetu amuone. Tuko pamoja eh? Basi fa arsala, mtume naye hajaenda, kapeleka mjumbe naye, yeye katumiwa mjumbe naye kapeleka mjumbe. Mjumbe huyu naye kamtuma yukri usalama, amtolee salamu, mwambie bwana, kamwambie mwanangu aliyefiliwa msalimie. Halafu wayakulu, kishamsalimia mwambie hivi, inna lillahi ma akhadha. Hayo maneno ya kuliwazana ambao warid sasa. Inna lillahi, hakika ni chake yeye Allah, ma akhadha, kile alichochukua ni cha kwake, kachukua chake. Walahu, na pia ni cha kwake yeye Allah, ma a'ta, kile ambacho alichokitoa akakupa ni cha kwake, kakuwa zima tu alikuwa alipokupa ni cha kwake na kachukua cha kwake. Wa kullu shay'in indahu, Na kila kitu kwake Allah biajali musamma, kina muda maalum wa kuondoka. Kwa hiyo mwambie falitasbir, avumilie, walitahtasib, na ataraji malipo kwa Mola wake. Hayo ni miongoni mwa maneno ya kumpa pole mtu. Warawa Tabarani wal Hakim, na akapokea Imam Tabarani na Imam Hakimu kutoka wa Ibn Marduwaihi na Ibn Marduwaihi, lakini bisanadin, kwa mategemezi ambayo fihi rajulun dhaifu, katika sanadi hiyo ndani yake kuna mtu ambaye ni dhaifu. Kaipata an Muadhi bin Jabali, kutoka kwa Muadhi bin Jabali radhiallahu anhu, Allah amridhie. Ni hadithi dhaifu lakini annahu, ya kwamba mata ibnu lahu, alikufa mtoto wa Muadhi. Fakataba ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuandikia barua ya kumpa pole Muadhi. Yani Mtume kampa pole Muadhi kwa barua, maana ilikuwa kidogo inaonekana pengine yuko mbali kidogo. Fakataba ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akaandika barua Mtume kumpelekea Muadhi, rehma na amani juu yake, yuuzihi, akimpa pole bibnihi, kuhusiana na mwanawe aliyefariki. Fakataba ilaihi, Mtume akaandika hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Min Muhammad Rasulullah, min Muhammad Rasulullah, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah, ila Muadhi bin Jabali, imuendee Muadhi mtoto wa Jabali. Salamun alaika, amani iwe kwako. Fa inni, kwani mimi, ahmadu ilaika Allah, namshukuru kwako wewe Allah, alladhi, ambaye, ilahu, ambaye la ilaha, hakuna apase kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye. Amma baadu, ama baada ya utangulizi wa barua yangu, fa a'dhama Allahu laka al-ajra, kwanza Allah akutukuzie wewe malipo. Jamani, maneno ya kuupe yana pole hayo eh? Wa alhamaka sabr, na akupe ilhamu ya kuwa mvumilivu. Waruzukuna wa iyaka, na aturuzuku sisi na wewe shukuru, aturuzuku kushukuru. Fa inna anfusana, kwa sababu nafsi zetu, wa amwalana, na mali zetu, wa ahlana, na watu wetu, min mawahibillah, ni vipawa vya Allah. Allah akatupa, alazim, tukufu, mawahibillahi alhania, ni katika ni vipawa vya Allah vilivyokuwa ni vizuri tu katupa. Wa awarihi, na ni viazimwa, almustaudia, ambavyo kavieka kwetu kama ni amana, katuwazima kaeka kama amana kwetu. Mataaka Allahu bihi, amekupa Allah neema hiyo, fi ghabtatin wa sururi, katika hali ukiwa una enjoy na ukiwa una furaha. Hapo bwana unajua na kidume, bwana akishazaa mke wako unajua na bonge la kidume, ghabta, na enjoy na una furaha, kakupa katika hali hiyo. Wakabadhahu minka, na amemchukua kutoka kwako, biajirin kathiri, kwa malipo makubwa sana. As-salatu warahma, sala na rehema, walhuda, na uongofu utakuthibitikia wewe, lakini kwa sharti inihtabastahu, kama utataraji malipo kwake Allah. Yani kwa msiba uliokufika, kama wewe utafanya ihtisab, utataraji mema kwa Allah, basi as-salatu warahmatu walhuda hii itakuwa kwako inihtabastahu, ikiwa utataraji mema kwa Allah. Kwa hiyo ninachokuomba, fasbir, vumilia. Wala yakhbitu jaz'uka ajraka, isije ikaporomosha lile papara lako la kupaparika kwamba nimefiliwa mwanangu kaondoka, ukapaparika ukakufuru, ikawa sasa hii jazaa yako, papariko lako lisije likakuondoshea ajruka, ujira wako. Fatandama, ukaja ukajuta bure. Waalam, natambua, anna aljaza, hukukupaparika kwa msiba, la yaruddu mayita, hakutamrejesha maiti. Ta ukipaparika ukapiga makelele ukajipiga maiti harudi.
Wala yadfa'u huzna, wala hakuondoshi huzuni. Wama huwa nazilu, na lile lililopangwa kutokea, faka annahu kad, basi kama kwamba ndio lishatokea hilo, faka annama kad, ndio lishatokea. Maliza, wassalam, barua imeisha, sema amani kwako. Tuko namba moja chini, umeiona namba moja chini. Anasema hadhi riwayatu dhaifatun, riwaya hii kama alivyosema juu kwamba ni riwaya dhaifu, la tathbutu, haikuthibiti. Na kwa nini haikuthibiti? Kwa sababu fa inna ibn Muadhi, huyu mtoto wa Muadhi, mata baada wafati nabii, amekufa baada ya mtume kufa. Tupo eh? Sasa barua hiyo mtume huko kaburini kwake kaiandika kaburini, akampelekea Muadhi, Muadhi na hivi na hivi, ndio eh? Kwa hiyo hadithi ni dhaifu. Na aliposema faka ndio wafatu nabii biamaini, tena sema kwa miaka miwili, yani kafa mtume miaka miwili kupita ndo kaja kufa huyo mtoto wa nani? Wa Muadhi. Sasa mtume kampa pole vipi Muadhi? Na aliposema faka anna qad, ai faka anna kad waka ma huwa nazilu, ndio maana yake, yani kama kwamba lile ambalo Allah kashalipanga ndio limeshatokea. Faka anna kad, hiyo moja, ya pili hiyo. Kwa hiyo maneno mengine ya kupeana pole ni hayo, ijapokuwa riwaya ni dhaifu. Warawa Shafi'i, na amepokea Imam Shafi fi musnadihi, katika musnadi wa Imam Shafi, an Jaafar bin Muhammadi, kutoka kwa Jaafar bin Muhammadi amesemaje? Jaafar bin Muhammadi an abihi, na yeye kaipata kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na baba yake kaipata kwa babu yake, kala akasema, lamma tufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipofariki mtume rehma na amani juu yake, wajaati ta'ziyatu, na wakaja wale wenye kuleta pole, sami'uka ila, waliwasikia wakisema hivi, sami'uka ila, walisikia msemaji yakulu anasema hivi, inna fillahi aza min kulli musibatin wa khalafa min kulli halikin wa darakan min kulli faiti fabillahi fathiqu wa iyyahu farju fa innal musabu min haram man hurima thawab. Isnaduhu dhaifu pia. Anasema walisikia msemaji asema, inna fillahi azaun, hakika kwa Allah kuna kupeana pole. Tena min kulli musiba, kuna sheria ya kupeana pole kwa kila msiba, si lazima mtu kufiwa tu. Wa khalafan, tena kwa Allah kuna khalafa, kuna badala, min kulli halikin, wa kila kilichokufa basi Allah huleta badala, kama watu watapeana pole na yule akawa hakufuru yani. Wadarakan min kulli faiti, na katika kupeana pole vile vile wadaraka, kuna kudiriki au kupata, min kulli faitin, kila mtu ambacho kimempita basi atakipata. Fabillahi fathiku, kwa Allah muaminini, nataka mumuamini tu Allah. Wa iyahu farju, na kwake yeye tarajini mema. Fa innal musabu, kwani hakika aliyepata msiba hasa siye aliyefiwa wala siye aliyepotelewa. Aliyepata msiba man hurima thawab, ni yule ambaye atanyimwa malipo. Yani we ufiwe halafu na malipo usipoenda umefiwa kweli. Lakini aliyefiwa akapata malipo, huyo hajafiwa huyo, kwa sababu kile kitendo cha kuondokewa na yale malipo ambayo atayapata kwa kuondokewa, kama hakukufuru basi hajapata msiba. Lakini anapata msiba yule ambaye kanyimwa malipo, huyo kweli ana msiba, tena yafaa kupua pole kweli kweli. Hayo maneno mengine ya kupeana pole, lakini waisnaduhu vile vile ni dhaifu. Qala alulamau, wamesema wanavuoni, fa in azza muslima. Sasa wewe kama unakwenda kumpa pole muislamu mwenzako, tumeona huku nyuma kwamba kumbe yafaa kumpa pole hata ambaye si muislamu. Ahlu dhimma unaweza kumpa pole.
Lakini itategemea yule unayempa pole ni nani, utatakiwa utumie maneno gani. Kwa hiyo ikiwa fa in azza muslima bimuslimi, ikiwa anatoa pole muislamu kwa muislamu mwenzake, qal, unatakiwa useme hivi: adhama Allahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara limayitika. Hapa unampa pole muislamu mwenzako. A'dhama Allahu ajraka, ndio Allah akutukuzie malipo yako ya kufiwa. Wa ahsana azaka, au fanye mzuri azaka, huku kusubiri kwako akufanye kuzuri. Wa ghafara limayitika, na amsamehe maiti wako. Hiyo Kiswahili unamuhani tunasema, yani unampa pole. Lakini wa in azza musliman bikafiri, ikiwa sasa muislamu ampa pole kafiri, kafiri kafiwa, wewe ampa pole kafiri, hapo kala unatakiwa umwambie a'dhama Allahu ajraka, yani musliman bikafiri Yani unampa pole muislamu ambaye kafiwa na kafiri. Tuelewane vizuri hapo, sio unampa pole kafiri Muislamu ambaye kapata msiba wa jamaa yake ambao ni kafiri. Tupo huko kwetu kidogo hatufahamu uzuri lugha hii. Hapo mbele wenzetu hilo walifahamu rahisi tu, lakini kwetu kidogo gumu kulifahamu. Kwa sababu sio kwetu, mashallah, Allah akatubariki, si sana kukuta familia yani kukawa kuna hili doa hili, yani kwenye familia kuna mtu kafiri, si sana. Lakini hapo kwa wenzetu tu utakuta mchanganyiko hapo. Tupo Wakuta ndugu mmoja kafiri, mwingine nani? Muislamu. Pengine baba kafiri, toto Muislamu. Yani kitu kama hicho. Sasa wewe una ndugu yako wa Kiislamu, kama ni ndugu wa Kiislamu kwa maana ndugu wa nasab, au ni ndugu yako wa Kiislamu manake ndugu wa Kiislamu, yeye ni Muislamu mwenzako, kafiwa na ndugu yake kafiri, unakwenda kumpa pole. Tayari huyu unamwambia hivi: in azza musliman bikafiri qala a'adhama Allahu ajraka wa ahsana azaka, humwambii wa ghafara limayitika kwa sababu maiti wake ni kafiri. Unamwambia tu ahsana Allah, a'adhama Allahu ajraka, Allah akutukuzie malipo yako, wa ahsana azaka, na aufanye kuzuri kusubiri kwako. Bas husemi wa ghafara limayitika, msamehe maiti wako. Maiti gani asamehe na kafiri? Ule tumepita kwenye Qur'ani ma kana lilmu'minina an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba au kama qala Allah. Wa in azza kafira bimuslimi, ukenda ukimpa nini pole kafiri sasa kwa Muislamu. Pale nyuma unampa pole Muislamu mwenzako kafiliwa na jamaa yake Muislamu Sasa kafiri kafiliwa na ndugu yake Muislamu, tupo pamoja? Unakwenda kumpa pole nani? Kafiri ambaye kafiwa na ndugu yake nani? Muislamu. Ndio anasema wa in aza kafira, kama atapewa pole kafiri bimuslimi, kwa sababu kafiwa na nduguye au jamaa yake Muislamu, kala ye utamwambia ahsana Allahu azaka, Allah aufanye mzuri kusubiri kwako, yani msiba wako, wa ghafara limayitika, amsamehe maiti wako, sababu maiti wake ni Muislamu, yeye mwenyewe tu si Muislamu. Wa in azza kafira bikafiri, ukenda kumpa pole kafiri kafiriwa na kafiri mwenziwe, yani we una rafiki yako kafiri kafa kafiri mwenziwe, enda mpa pole, yafaa. Lakini maneno gani utamwambia? Kalo sema akhlafa Allahu alaika, Allah akuletee mwingine. Akuletee, akhlafa Allahu alaika, Allah akuletee badala yake. Sawa jamani. Wa amma jawabu hayo ni maneno ya kutoa pole. Sasa je, we uliyepewa pole jawabu wajibuje? Ndio nasema wa amma jawabu ta'zia, ama majibu ya kupewa pole, we uliyepewa pole, fayu'ammanu almu'azza, anatakiwa aitikie amina yule aliyepewa pole.
Tupo maana umeambiwa Allah akutukuzie malipo, Allah ajraka, atukuze malipo yako. Tupo wa hasana azaka, subira yako Allah aifanye nzuri, amsamehe. Utikia kwanza amina. Sawa jamani? Ukishaitikia wayakulu almuazzi, halafu sasa aseme yule aliyepewa pole, ajaraka Allah, nawe akulipe ujira Allah uliomba dua hiyo. Ndio malipo, ndio jawabu la kusema tu. Ajaraka Allahu, na wewe Allah akupe ujira. Wa inda Ahmadi, kwa upande wa Imamu Ahmadi, yeye anasema inshaa safaha almuazzi, akitaka safaha almuazzi atampa mkono mwenye kuazi, si lazima. Yani utamwambia hayo kumempa nini mkono kama wataka, si lazima kupeana mkono inshaa. Wa insha lam yusafi, kama hataki hata hapeeni mkono, amwambia tu kawaida. Wa idha raa ar-rajula shaqqa thawbahu ala ma'siyatin azahu, ndio asema wa idha raa ar-rajulu, mtu akiona shakka thawbahu, kamuona mtu achana nguo yake, ala almusiba, kwa sababu ya msiba, azahu, atatakiwa kumpa pole vile vile. Wala yatruku haqqan libatili, hatakiwi kuiacha haki kwa sababu kuna nini? Batili. Bado mtu kafiwa achana nguo kwa sababu kafiwa kwa msiba, We umemuona kule kuchana nguo ni kitu batili, hakitakiwi, lakini wewe kumpa pole ni kitu kilichokuwa nini? Ni haki. Kwa hiyo haitotakiwa uache haki kwa sababu yeye afanya nini? Batili. Utampa pole kama kawaida, tena na mawaidha utampa ya kuchana nguo. Kwa hiyo nasema wala yatruku haqqan libatili, hatoacha haki kwa sababu kuna batili. Lakini wa innahahu fahasanun, kama atamkanya kwa kile anachokifanya ni jambo zuri. Ndio kuna hadithi, ijapokuwa wengine wasema sisa haiko vizuri, nasema kama sijasahau, inasema alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi la halali. Tupo, alharamu la yuharrimu halala, jambo haramu halitaharamisha la halali. Ndio kama kwamba wewe kumpa pole ni halali, lakini afanya jambo la haramu la kuchana nguo, kwa hiyo lile haramu halitaharamisha hili la halali. Aljulusu laha, kwenda kukaa kitako na kulala kwenye kupeana pole. Vipi hilo jambo? Na wengine bwana wachukua na mikeka ndio akatandika pale siku tatu sita mwezi. Haya, aljulusu laha, hii julusu hii iliyotajwa hapa sio ala alhaqiqa, ala almajazi, Sio kukaa kwa maana ile kukaa hivi, inakusudia kukaa maana yake ukenda pale msibani ukakaa masiku kadhaa, sio kukaa kwa maana kwenda kukaa kita. Hata kama ulikwenda ukasimama, lakini unaambiwa umekwenda kukaa. Kule kwenda kukaa msibani vipi? Anasema as-sunnatu, sunna inatakiwa an yu'azza ahlul mayiti, wapewe pole watu wa maiti, wa aqaribahu, na wale jamaa wa karibu, thumma yansarifu, kisha mtafute njia. Kullu, kila mmoja atafute njia, fi hawaiji, ende kwenye shida zake huko, duna an yajlisa ahadun, pasi na kukaa yoyote pale. Peaneni pole, kama mtakaa kidogo msalimiane kidogo mzungumze, alafu tafuta njia uondoke. Alo, wampa pole Makondeko wewe, wakapo mkarafuni, alo, alafu walala hapa hapa, chai asubuhi hapa, mchana hapa hapa. Lakini kweli acha tuzile, si watu changa. Natoa changu eti. Naambiwa bwana tumbo fulani 50,000. Naondoka vipi? Siondoki. Si ndio 50,000 ilikuwa ndio tumepiga hesabu ya chai pamoja na mchana. Tena naondokaje? Tutakipiga, wanasema kile cha mtume tutakipiga pamoja.
Asubuhi sawa sawa, mchana tutakwenda pamoja, na usiku kama kipo maharage tutapeleka. Lakini kikawaida natakiwa watu wakishapeana pole wafanyaje? Waondoke waende kwenye shughuli zao, duna an yajlisa ahadun, pasi na kukaa yoyote. Tena haijalishi sawaan akana muazza au muazzia, sawa awe ni mwenye kupewa pole au mtoaji pole. Ni sawa awe mwenye kupewa pole au mtoa pole. Sawa, mpewa pole kwa mfano, watu wakishafiliwa si wanakwenda kukaa kwenye nyumba fulani waliofanya maziko? Tupo pamoja? Bado wengine mmeitikia tu. Tutoe mfano, kafa mzee ana watoto wake, au sio? Kwa hiyo msiba utafanyika au mazishi hayatafanyika kwenye nyumba zote. Kutakuwa na nyumba moja ndiyo yule maiti atapelekwa pale. Tupo eh? Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mzee wako, wewe ni muazza, ni mwenye kupewa nini? Pole. Basi ne ukishazika usije ukasubiri ukae kitako uje upewe pole. Nenda zako kwa pilika zako, muke watu watakupata huko majiani huko watakupa pole. Tafahamiana? Yaani na usikae siku pale 2 3 4 5 nyote mmekaa tu ili watu waje pale waje wakupeni nini? Pole. Na nyie mkishazika nendeni kwenye pirika zenu. Sawa eh? Na yule na yeye aliyekuja kukupa pole ambaye msiba haujamhusu kaja kukupa pole, akishakupa pole maana kashazika, tusitiane madeni bure. Ndio kuna watu shekhe walia sana bwana. Wallahi walia hawanyamazi. Hata ukiwasomea aya walia tu. Umetupata sote msiba, haujakupata bwana wewe. Wengine walilia mengi, kula yake yampiga chenga. Halafu wanajua hapa watu walivyokusanyika sasa, hapa wakiondoka hapa kuna milioni ishatumika, na milioni hiyo sasa itamlazimu fulani na fulani na fulani, na huyo fulani mwenyewe akijitizama pengine kula yake na wanaye haitimii siku zote. Ah, huyo atalia sana, atalia kwa baba, nyamaza bwana, ndio mambo ya Allah, ya mengine si ya Allah, tuwafanyia na kusudi. Kwa hiyo anasema sawaan sawatu an inkana muazza au muazzia, awe ni mpewa pole au mtoaji pole, uende kwenye pirika zao. Wa hadha huwa hadiyu salafi salih, na huu ndiyo muongozo wa salaf salih. Muongozoni kwamba watu wakishapeana pole kila mmoja kwake. Ila jamani, hakuna sheria iliyokuwa hakuna istithna kisheria. Katika sheria karibu niseme nyingi sana, basi hazikosi kitu kinaitwa istithna, vitu ambavyo vitavuka. Kwa mfano kwamba sheria kama hii kwamba watu watakiwa waende kwenye pirika zao, lakini kuna wengine hawatopaswa kwenda kwenye pirika zao, kuondoka hawatopaswa kuondoka, kwa sababu wengine wametoka kwenye miji ya mbali wamekuja pale. Unamwambia bwana, ukishazika uende zako bwana, kaa wote na utakuwa na uroho huo. Sasa tuko pamoja? Hebu kwa mfano msiba umetokea hapa, kuna mwingine katoka Dar es Salaam, au sio? Bwana, ukishazika urudi bwana, huo utakuwa ukorofi sasa. Mwingine katoka Pemba, au sio? Kaja mwambia bwana, hapa bwana, tukishachawanyika hapa kila mmoja bwana uende kwenye, nenda kwenye pirika zangu wapi mimi? Na toka na mdule hata boti haipo pengine. Tupo eh? Wale ni katika dharura ile, inda dharura tanzul khami eh? Yeye wale wanaweza akakaa. Lakini wewe bwana kwako hapo mbele tu. Na wewe kidindia pale. Lakini ndo nimesema kama kuntoa chako usiondoke bwana. Au unaweza ukaondoka ukapima time zile time za kula, ukaenda ukakichezea halafu ukaondoka. Ikifika time nyingine chui naondoka. Untoa cha kwako ambacho hakimo katika sheria. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi fil Ummi, kwenye kitabu chake Al-Ummu, kasema hivi: akrahul maatam, mimi nachukia sana matanga. Mashafi, Imam Shafi anasema mimi nachukia nini? Matanga. Nyinyi mkiambiwa matanga hayafai au Akhiri zamani tuliambiwa watakuja mashehe watoto, Imam Shafi si mtoto. Watasoma Qur'ani hazifiki shingoni, Imam Shafi Qur'ani yake yafika mpaka mbinguni. Asema akrahul ma'tam, mimi nachukia matanga. Kwa nini wachukia? Kwanza nini matanga? Anasema wahiya aljamaa, ni kule kukusanyika. Wa in lam yakum lahum buka, tena hata kama hawalii, wamekusanyika tu pale watu wana msiba, hata kama hawalii, mimi nachukia, asema. Kwa nini? Asema fa inna dhalika, maana kule kukaa matanga, yujaddidul huzna, kuna ripea huzuni. Hilo sababu ya kwanza, kuna ripea huzuni. Na kweli inawezekana pale shekhe mkakaa watu weshalia washamaliza siku ile, lakini kwa sababu mko pale, akitokea mwingine huko kaja ndo kwanza aja leo, akifungua mlango tuanza watu wote waanza kulia tena huko. Kwa hiyo anasema nakataa kwa sababu zifuatazo. Kwanza inaripea jaddada, maana yake kujadili ni kitu kukiripea. Sijui neno nyingine tutumie lipi, mimi sijui, mtajua nyewe. Kwanza inaripea msiba, huzni, sio huzni, msiba eh? Halafu wayukallafu almaun mauna, vile vile inalazimisha matumizi. Madhali mmekusanyika pale, matumizi lazima. Siku moja kipolo kimoja kitaondoka, mukikaa siku tatu vipolo vitatu havipo. Mukija mkipiga hesabu sijui milioni ngapi hakuna. Na siku hizi watu wapenda na anasa tena zazidi. Kwa sababu siku hizi hakuna tena kwamba ndio tena utafute mchele tu sijui pengine na maharage tu. Siku hizi mpaka maji lazima wanunue, hata kama maji yatoka bomba lipo, lazima wapate maji ya chupa. Kwa hiyo anasema inakalifisha lazima matumizi. Ma madha, tena yafanyika hayo pamoja na yale ambayo yamepita fi ndani yake minal athar, katika hadithi mbalimbali zilizokuja kuonyesha kwamba hayo mambo hayatakiwi. Kwa sema nachukia kwa sababu hizo, lakini pia na zile athar ambazo hadithi zimekuja kuonyesha kwamba si jambo zuri. Sema na mimi nachukia kwa sababu hizo. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi, wa ashabuhu, na wanafunzi wake rahimahumullah, Allah awarehemu, wamesemaje hivi? Yukrahu aljulusa lita'ziya, inakirihishwa watu kukaa kwa sababu ya kupeana pole. Wamekaa watu waje wakitoa pole, kisogea pale wasogezi wake, mpe kahawa huyo na tende. Kalu, wakasema wayuna, na wanakusudia biljulusi, wanaposema inakarihishwa kukaa, makusudio an yajtami ahlul mayiti, ni kule kukusanyika watu wa maiti, fi baitin, kwenye nyumba fulani, lengo liyuksidahum, ili watu wakusudie kuwafuata wao, man arada taazia, wale wanaotaka kuwapa pole. Wajua msiba uko wapi? Pahala Tanga, sio msiba eh? Tanga liko wapi? Tanga si pwani bwana, lakini bwana nyumbani kwa fulani. Bali yambaghi, lakini kinachotakikana an yansarifu fi hawaiji, watu wakishazika kila mmoja aende kwenye pirika zake. Wala farq, tena kwa hili hakuna tofauti baina rijali wan nisa, kati ya wanaume na wanawake, fil karaha, kwenye umakuruhu aljulusu la, kwa kukaa kwa ajili ya kuaziana, iwe mwanamke bana iwe mwanamume, kila mmoja ende kwenye shughuli zake, wasitiane shida bure. Sarraha bihi, ameliweka wazi jambo hilo Almuhamili, Imamu Muhamili, wa nakalahu, na akalinukuu hilo an nafsi Shafi'i, kutoka kwenye maelezo ya Imam Shafi radhiyallahu anhu, Allah amridhie. Wa hadhihi alkarahatu, na huu makuruhu tanzihi, huu ni makuruhu tanzihi, sio makuruhu taharimi eh? Sio makuruhu ziko aina mbili, makuruhu tanzihi na makuruhu taharimi. Wasema makruhu hii ni makruhu tanzihi ambayo ya kujitakasa tu watu, lakini itakuwa makruhu tanzihi idha lam yakun ma'aha muhdathun akhar, pale kama hapakuwa na uzushi mwingine itakuwa makruhu tanzihi. Kukiwa na uzushi mwingine itakuwa sio makruhu tanzihi tena, itakwenda kwenye makruhu tahrimi.
Ikiwa hakuna muhdathi mwingine, uzushi mwingine, ila ni huo wa kukaa tu watu, basi makruhu, in lam yakun ma'a muhdathun akhar. Lakini fa in dhumma ilaiha amru, pakichanganywa kwenye bidaa hiyo, kwenye uzushi huo kukachanganywa amrun akhar, jambo jengine, minal bidai, katika uzushi almuharrama, ambao umeharamishwa, kama huwa alghalibu, kama ambavyo ndiyo mara nyingi mina miongoni mwa matanga, kama fil ada, kikawaida, kana dhalika haraman, wakichanganya mengine sasa litakuwa si makutandhi, itakuwa ni haramu. Kana dhalika haraman, itakuwa ni haramu tena, min kabaihi almuharramati, si kwamba ni haramu tu, itakuwa ni haramu miongoni mwa zile kabaihi almuharramati, haramu zilizokuwa mbaya sana. Kwa nini? Fa innahu muhdathun, kwa sababu ni uzushi. Wa thabata, na imethibiti fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi ya Mtume sallam kwamba Mtume akasema anna inna kulla muhdathatin bid'a, kwamba kila uzushi, kila lilozuliwa katika dini bid'a, ni uzushi. Kulla bid'atin, na kila uzushi dhalala, ni upotovu. Wengine wakwambia hiyo sio kullu kulliya, sawa eh? Kuna kullu juz'ia ile, kuna nasema kuna big na bigger na nini biggest, au sio? Hii sio bwana, hii kullia bwana, tupo eh? Kila muhdathi ni uzushi na kila uzushi ni upotovu. Na mbele ikaja wengine wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Sasa ikiwa unazivua hizi kullu, maana zimeatifiwa hizi, tupo eh? Kwamba kullu muhdathatin bid'a, kila uzushi mbele usema sio kila uzushi, manake uko uzushi ambao sio bid'a, sawa eh? Na kullu bid'atun dalala, sio kwamba kila uliozuliwa ni nini, ni upotovu, uko uliozuliwa wengine uongofu, sawa eh? Lakini wa kullu dhalatin fi nari, na kila upotovu wapi? Motoni. Vua na hapo useme si kila upotovu motoni, kuna upotovu wampeleka mtu peponi, upo eh? Mbona makasirika? Sikasirike. Imam Shafi huyo ananukuliwa. Wa dhahaba Ahmadu, na amekwenda Imamu Ahmad kusema, wa kathirun, na wengi tu, min ulamai al-ahnafi, miongoni mwa maulama wa kihanafia wamekwenda ila hadha rai, kuifuata rai hii kwamba kila upotovu haufai, na mambo haya kukaa watu kwenye msiba wakafatwa na watu wakakashwa, hayo mambo wamesema kwamba ni haram, ni nini, ni makruhu tanzihi, lakini kukiongezeka bidaa nyingine itakuwa ni haramu. Wamekwenda wote hivyo. Wa dhahaba almutakaddamuna min al-ahnafi, lakini wamekwenda wale waliotangulia katika watu wa Hanafi wakasema ila annahu la basa bijulusi, wakasema watu kukaa pale msibani hakuna tatizo, fi ghairi almasjidi. Madhali hawajakaa wapi? Msikitini. Thalathata ayami, wakakaa siku tatu si msikitini, litazia, kwa ajili ya kupeana pole, si tatizo, lakini min ghairi irtikabi mahdhurin, wakae pasi na kufanya lolote lililoharamishwa. Wama yafaluhu ba'dhu nnasi, na yale wanayoyafanya watu leo, baadhi ya watu. Wama yafaluhu, na yale wanayoyafanya baadhi nnasi, baadhi ya watu, liyauma, leo, min aljtimai, kutokana jambo la kukusanyikana pahala, litaazia, kwa ajili ya kupeana pole, ndio matanga eh? Wa ikamati suradiqati, na watu wakajenga mashamiana, wa foroshil basti, wakatandika na matandiko mikeka sijui majamvi tupo, wasarafil amwali, na wakatumia mali nyingi, maana shamiana tu peke yake pengine wakambwa 200,000. Haya, na mabusati wamekodi kiasi gani? Shida tupu tu. Min ajli almubahati, hii kwa wa sarfu alamwali taila na kutumia mali ndefu. Kijana maana kijana ukisema unatumia pesa ndefu, si ushajua maana ya pesa ndefu? Na hiyo mali ndefu kutumia, kuweka mishamiana, watu wakatandika mazulia, wakatandika majamvi, wakatumia tu pale amwalu taila, wakatumia mali ndefu sana, yani pesa nyingi.
Min ajli almubahati, kwa sababu tu mtu ya kujionyesha tu basi kwamba msiba wa fulani bwana, walmufakhara, na kujifakharisha. Min alumuri almuhdatha, hayo ni katika mambo ya kuzuliwa. Walbid'i, na ni uzushi. Almunkira, tena uzushi wenye kuchukiza. Allati, ambao yajibu, inawajibika ala almuslimina, kwa Waislamu wanawajibika ijtinabiha, kujiepusha na uzushi kama huo. Wayahrumu alaihim fi'luha, na ni haramu kwao kuyafanya hayo. La siyama hasa hasa wa annahu yakau fiha, kwamba hutokea kwenye mikutano hiyo kathirun, mambo mengi, mimma yukhalifu hadiyul kitabi, miongoni mwa mambo yanayokhalifu, yanayokwenda kinyume na utaratibu wa Qur'ani. Wa yunakidhu, na vile vile mambo ambayo yanakwenda kinyume taalimi sunna, na mafunzo ya hadithi za Mtume, hupatikani sana mule. Wayasiru, na tena watu huwa wanakwenda kwenye mikutano yao hiyo au kwenye matanga yao hayo, wanakwenda ufka adatil jahiliya, wanakwenda kwa mujibu tu wa zile ada za kijingajinga za kijende wanazokwenda nazo pale. Kwa mfano kataghania bilqurani, wengine wataghani pale, watapiga Qurani waghani. Wa adam iltizami adabi tilawa, tena hawatokamatana na zile adabu za kisomo. Patatafutwa mtu aghani pale, hakuna adabu za kisomo. Wengine wanafanya hivyo, si ndio? Mnagawana juzuu, si ndio? Wa tarki al-insat, wataacha watu kukaa kimya. Watashaghuli anhu, na wataanza kushughulika huku ati Qur'ani yasomwa. Wengine watashughulika pale bisharbi dukhani, piga fegi, piga sigara, wengine wavuta sigara, habari hawana huku, wa ghairuhu, na wengine na mengineyo. Walam yakif al-amru inda hadha al-haddi, na halisimami jambo hili kwenye mpaka huo tu, kwamba labda pengine ndio atakaa pale waghani kwa sauti zisizokuwa za Kiqur'ani tupo, wengine wakivuta sigara, wengine wakipiga bangi, wengine watapiga pombe. Si kwamba watafanya hivyo iwe basi, la, hawasimami hapo. Bal tajawazahu, bali watapitiliza kabisa. Inda kathirin, kwa wengi sana, min dhawil ahwai, kwa wale wapenda hawa wanaokwenda kwa mujibu wa hawa, wanapitiliza hapo. Falam yaktafu bi ayami awwal, hawatosheki na ile siku ya kwanza tu ya msiba. Bal ja'alu yawm al-arba'ina, watapanga na 40, wanauza mani 40 itakuwa tarehe ngapi? Waje wakusanyike tena pale, patumike tena hela ndefu. Upo jamani, 40. Yauma tujaddidu lihadhihi almunkirat, ya 40 watu watakuja kuripea tena ubaya huu. Wa i'adatin lihadhihi albid'a, na watarejesha tena bid'a hii siku ya 40. Waja'alu dhikra, hawaishi hapo tena, wataeka tena kumbukumbu nyingine, aula iliyokuwa bora zaidi hiyo kwao, bimunasabati mururi ami, hiyo watainasibisha na kwa mujibu wa uendaji wa miaka. Ururi alami, uendaji wa nini? Wa miaka, ala alwafati, tokea kufa marehemu. Yani baada ya 40 na watakwenda kila mwaka tupo, siku fulani aliyekufa fulani, siku ya msiba fulani, si ndio? Kila mwaka itarejewa tena hiyo, watu watakutana tena, watakwenda kama hivyo. Dhikra au la bilmusasibi mururi amin, kwa mujibu wa uendaji wa miaka, ala alwafati, kwa mujibu wa kifo cha mtu toka kufa. Wa dhikra thania, na watakumbushana tena mara nyingine kwa kila mwaka. Wa hakadha, na kama hivi, mimma, katika mambo ambayo la yattafiku, ambayo hayaendani maakli, pamoja na akili. Yani wewe hata usisome, akili tu ukiitumia basi utaona kwamba hayaendani kabisa hayo. Wala nakli, wala hayaendani na nukuu. Hakuna nukuu inasema kufanya hivyo, mambo ya 40, mambo ya kila mwaka kuwe na nini, kumbukumbu ya nini, lakini ndio watu watayafanya katika mikutano yao hiyo. Ziyaratul qubur, kuzuru kaburi.
Ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, mustahabbatun, ni jambo lililosuniwa, lirijali, kwa wanaume. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokea na Imam Ahmad wa Muslim na Muslim, wa ashabi sunani, na watu wa sunani wale sunan, an Abdullah bin Buraida, kutoka kwa Abdullah bin Buraida, an abihi, kaipata kutoka kwa baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikuwa nikikukatazeni kuzuru makaburi, fazuruha, sasa yazuruni. Na maulama wameichukua hadithi hii kwa watu wote. Hapa heading imekuja kwamba kuzuru makaburi ni suna kwa wanaume. Yaani akisema hivi shekhe, kinyume chake inatahisia kama kwamba kwa wanawake vipi? Hakuna, sio kweli, ipo naye atasema, lakini kasema hivi kwa sababu kwamba kuna maulama wengine wamekataa hilo jambo. Kwa anaashiria kama kuna khilafu, lakini ataleta. Na hii hadithi iliyoletwa hapa ni hadithi ambayo ina Mtume kazungumza kwa wanawake na wanaume kwamba huko nyuma kweli alikataza, na alipokataza hakukataza kwa wanawake tu, alikataza kwa wanawake na wanaume. Tuko pamoja eh? Sasa hii imekuja kunasikhi. Kwa hiyo hadithi yote ambayo itakuja kuzungumzia kukatazwa kuzuru kaburi, hadithi hiyo itakuwa ni mansuhu, nasikhi yake ni hii. Kuntu nahaitukum, nilikuwa nikikukatazeni an ziyarati alquburi, kuzuru makaburi. Sasa fazuruha, sasa yazuruni. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukum alakhirah, kwa sababu kuzuru makaburi kutakukumbusheni akhira. Wa kana nahyu, na lilikuwa katazo mwanzo, lilikatazwa ibtidaan, pale walipoanza Uislamu ndio lilipokuja katazo. Kwa nini? Likurubi ahadihim, kwa sababu ya ukaribu wa muda wao, biljahilia, na kwenye ujinga. Yani ndio kwanza wamesilimu juzi, wako karibu na ujahili. Kwa hiyo pale wakiambiwa wakazuru kaburi, bado wana ule ujinga wao toka na ule, ni shida kuacha, watahemko, watafanya mahemko yao. Ndio maana mwanzo walikatazwa, kwa sababu ndio kwanza wametoka kwenye ukafiri watu. Wa fil waqti alladhi, na katika wakati ambao lam yakunu yatadharrauna, ndio yatawarrauna, walikatazwa katika wakati ambao lam yakunu yatawarrauna fihi, hawakuwa wenye unyenyekevu kwenye hilo. An hajari kalami, hawatakuwa na unyenyekevu kipindi kile kutokana na hajari kalami, na maneno machafu, wa fahshuhu, na yale maneno mabaya. Watakwenda kule watasema maneno mabaya ambao wameyazoea kwenye ujahilia huko. Ndio maana wakakatazwa mpaka wapate imani. Falamma dakhalu fi islam, sasa walipoingia kwenye Uislamu, watmaannu bihi, na wakatulia wakapata utulivu, waarafu ahkama, na wakawa tayari wamejua hukumu zake. Hapo udhina lahum au adhina lahum shari'u, sheria ikawaruhusu biziyaratiha, kuzuru, kwa sababu sasa watatembelea na hawatoleta yale mambo ya ajabu, kwa sababu tayari imani zao zishakita. Wa Nabii Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehema yake, zara qabra ummihi, tume alizuru kaburi la mama yake. Fabaka, alilia sana mtume, wa abka man haulahu, na akawaliza wale waliokuwa pembeni yake. Fakala, akasema Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, akasema hivi: istaadhantu rabbi, nimemuomba ruhusa Mola wangu, an astaghfira laha, nimuombe msamaha mama yangu, falam yu'dhana li, hakuniruhusu mimi. Lakini wastaadhantuhu, nimemuomba ruhusa, an azura qabraha, nizuru kaburi lake, faadhana li, kaniruhusu kuzuru, ambia kazuru, lakini istighfari sitaki usiombe. Ndio maana akasema fazuruha, jamani, yazuruni makaburi, fa innaha tudhakiru almauta, kwa sababu kukitembelea makaburi ni kunakumbusha kufa. Utajua kwamba na mie kuna siku nitalala hapa, nitakufa. Kama hupitie makaburi utaona siku uko hai tu. Rawahu Ahmad, hadithi kwa na Ahmadi wa Muslim na Muslim, ahlus sunani, na wale ashabu sunani, illa Tirmidhi, isipokuwa Imam Tirmidhi hayumo katika wapokeaji. Walamma kana almaqsudu min az-ziyarati at-tadhakkuri wal-i'tibar. Walamma kana, kwa kuwa imekuwa almaqsudu, malengo min az-ziyara, ya kuzuru kaburi, malengo yake nini? Atadhakkuru, malengo ni kujikumbusha, wal-i'tibar, na kupata mazingatio. Kwa kuwa malengo ni hayo, basi jaza ziyaratu kuburul kufra, Pia inajuzu hata kuyatembelea makaburi ya makafiri. Lihadha almaana nafsi, kwa hii maana yenyewe, kwa sababu mazingatio na kukumbuka, ina maana hata kaburi la kafiri ukienda ukilikuta kafiri limefukiwa pale, pia tadhakuri unaipata wewe. Kwa hiyo kuzuru kaburi si kwa Kiislamu tu, hata yale ya makafiri waweza kwenda kuzuru, ila tu kuna tofauti moja kwamba utakapokwenda kuzuru Waislamu pale utapata kuwaombea na dua wale, kule huendi kuwaombea dua. Kule unaweza ukawasimanga simanga kidogo, ukawauliza vipi, mmeakuta huko ne yale ambao wahada rabbuka haka, unaweza ukawasimanga simanga kidogo, lakini kuzuru kote kote inafaa. Fa in kanu dhalimina, ikiwa wale makafiri wendao watembelea na kuzuru ni madhalimu, wa akhadhahum bidhulmihim, na ikawa Allah aliwaadhibu kwa dhulma zao, unapokwenda kuzuru istuhibba albukaa, inasuniwa ulie. Ikiwa kama ni makafiri ambao walifanya dhulma mpaka Allah akawaangamiza, basi inasuniwa ukenda kuzuru kaburi zao ulie. Ukijiona kulia huwezi, bora ushinde. Wa idharu iftikar, ulie na udhihirishe uhitaji wako ila Allah, kwa Allah, kwamba ni fakiri, inda mururi bikuburihim, pale unapopita kwenye makaburi yao, basi ulie. Wa idharu iftikar, na udhihirishe kuhitaji kwamba ni fakiri, ni muhitaji ila Allah, inda mururi bikuburihim, pale unapopita kwenye makaburi yao. Wa bimusari'ihim, na unapopita kwenye masari'i yao, si kwenye makaburi tu, hata kwenye masari'i yao, yani kwenye sehemu ambao waliangamizwa, hata kama hawakuzikwa pale, lakini hapala paliangamizwa watu. Kwa mfano tupo kwa mfano kule Sodom, hata kama hapana makaburi pale tupo lakini si waliangamizwa watu, basi pale panaitwa masari'i za. Ukipita maeneo kama yale ulie na ujionyeshe, udhihirishe ufakiri wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimasari'i. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Bukhari, kwa kilichopokewa na Imam Bukhari an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, li ashabihi, aliwaambia masahaba zake, yani akusudia lamma wasalu alhijra, pale walipopita mji wa Hijri. Mji wa Hijri ni mji ambao wakikaa kina Adi, unaitwa Hijri ule mji. Walipopita Hijri, diara Thamudi, wale katika miji ya Thamudi na kina Adi, Mtume aliwaambia masahaba zake, la tadkhulu ala haulai, musiingie kwa hawa almuadhabina, walioadhibiwa au wanaadhibiwa, illa an takunu bakin, isipokuwa muwe mnalia. Fa in lam takunu bakina, kama mkijiona mijicho migumu hamlii, fala tadkhulu alayhi, musiingie, musiingie kabisa. Kwa nini? La yusibakum ma asabahum, yasije kupateni kama yaliyowapata wao. Sababu kama na wewe unapita pale, na wewe tena maana yake nawe utafuata kuangamizwa, inaonekana na wewe mgumu kweli kweli. Kwa hiyo hii ndiyo sunna ya kutembelea makaburi. Muda upo eh? Omar upo? Haya, sifatu ziara, sifa ya kutembelea. Twatembelea vipi ile makaburi? Idha wasala zairu ila alqabri, akifika mtembeleaji kwenye kaburi, anatakiwa istakbala wajha almayit, aelekee ule upande aliyoko yule maiti, wayusallimu alaihi, amsalimie, wadaa lahu, na amuombee dua. Wakad jaa fi dhalika, na imekuja katika hayo hadithi ya kwanza, an Buraida takala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yuallimuhum, alikuwa akiwafundisha, idha kharaju ila almaqabiri, wanapotoka kwenda makaburini, an yaqulu qailuhum, aseme msemaji wao, assalamu alaikum ahlu diyar. Ndio salamu yenyewe hiyo ya kusalimia, amani iwe kwenu ahlu diyari, watu wa mji huu.
Minal mu'minina wal muslimina, kutokana na waumini na Waislamu. Wa inna, na sisi insha Allahu, akipenda Allah, bikum, kwenu, lahikuna, tutakutana. Antum faratna, nyinyi mmetutangulia tu, wa nahnu lakum, na sisi kwenu, tabu, tunafata. Wa nasalu Allah lana, tunamuomba Allah sisi, walakum, na nyinyi, alafia, atupe afya. Rawahu Ahmad wa Muslim wa ghayruhuma. Pili, wa an Ibn Abbas, kutoka na Ibn Abbas, anna nabiy sallama, kamtume, marra biquburi almadina, alipita mtume kwenye makaburi ya Madina, fa aqbala alaihim, akayaelekea yale, biwajihihi, kwa uso wake, kwa maana unaelekea. Faqala, alafu akatoa salamu akasema, assalamu alaikum ya ahlal quburi, amani iwe kwenu nyie watu wa makaburi haya. Yaghfirullahu lana, Allah atusamehe sisi, walakum, na nyinyi, antum salafuna, nyinyi mmetutangulia, wa nahnu bil athari, na sisi tunafata. Rawahu Tirmidhi. Tatu, wa ana Aisha takalat, kutoka mama Aisha amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, kullama kana lailatuha, kisha ukifikia usiku wake mtume, nani mama Aisha, zamu yake, usiku wa zamu yake, basi mtume ilikuwa yakhruju, atoka min akhiri laili, mwisho wa usiku, maana alfajiri, alfajiri kila siku ya Aisha zamu yake, basi ikifika alfajiri atoka. Ni kama wanawake wengine wakubali watoka za zamu yangu tu. Na akitoka alfajiri uenda wapi? Makaburini. Si mwanga utakuwa wewe alfajiri uenda makaburini. Anatoka min akhiri laili, mwisho wa usiku ya alfajiri. Wapi anakwenda? Ila albaqi, mpaka Baqi. Na siku moja naye alikuwa kwanza hajajua huyo, alikuwa hajajua toka wapi. Alikuwa anamgundua kwamba huyu mtume usiku anitoroka. Kuna siku alimvizia. Kuna kisa bila shaka mshakisoma kwenye ahkamu janaiz, eh? Ipo, si inasomeshwa janaiz. Alikuwa siku nyingine anamgundua usiku na alikuwa anamuibaiba. Alikuwa anamvizia kalala, mtume anachomoka. Jamaa akashtuka. Kuna siku naye akamtega. Akamtega kuna siku. Akajifanya kalala, mtume akaenda akamchungulia, aona kwamba na yeye anakatega, ajua kwamba sasa huyu jamaa ana kitu. Sema leo nataka nimtizame huyu atoka aenda wapi siku zote. Basi jamaa akanyanyuka kidogo kidogo, akachukua viatu vyake, anasema ruwaida kidogo kidogo. Kafungua mlango kidogo kidogo, sio ukalia yule akaamka. Akaufunga kidogo kidogo, asema kuufunga tu, kuwasema Aisha naye katwa. Nikanyanyuka, piga juba langu, nikaanza kumfuata. Kwa hiyo akawa anafuatwa, hajui kama afuatwa. Jamaa sasa kwa pengine kuna mbuzi huko anaibia, au sio? Lakini kumbe safari akaiona imeishia makaburini. Kawa safari imeishia makaburini, akamkuta pale anaomba dua. Mtume kuja kugeuka nyuma, aona kivuli cha mtu, asema leo nitakatishwa. Na mtume alikuwa na tabia hatishiki upumbavu, eh? Ukimtisha anataka akione kile kimtishacho. Kwa hiyo ikabidi akifuata kile kitu kutaka kujua nani huyu. Na yeye alipoona anafuatwa akageuka na yeye akawa wakalipizana, wewe si ulinificha na mimi najificha usinijue. Kwa hiyo ikaya anakifuata yule kile kivuli cha mtu, na mtu wenyewe naye asema Aisha nkana mimi nakimbia. Mtume akaongeza spidi, sema mimi ndo nditoa mbio nyingi. Kipindi kile mtoto mdogo atampata wapi? Sema nkawahi nyumbani, nkalala, nkajifunika na koroma. Lakini kukoroma kwa uongo. Mtume naye akamtizama akajua ndo huyu huyu alikuja kule na vituko vyake. Akamwambia Aisha, unatetemeka ndio umelala, unatetemeka na kuona kule. Hivi una wasiwasi gani wewe Aisha? Hebu niambie. Wewe ndio uliokuja kule. Ajifanya kama anaamka sasa. Kwa nini? Wewe ndio uliokuja kule makaburini ukanifuata? Ah, mimi sie. Basi kama wewe unanificha la nabaani alhakimu alkhabir. Atanambia yule mwenye akaona yasijekuwa yale ya sura Tahrim, kaambia kweli nilikuwa mie. Basi ndio upumbavu bwana. Maana yake nina wasiwasi ati naona usiku usio. Sema basi Aisha, unaona wasiwasi mpaka kwa mtume wa Mungu? Mtume wa Mungu tu wasiwasi, Wewe shehe na wewe ustazi, watu wakifanya wasiwasi haki yao. Sema shehe nzima ndiyo. Sema abiria chunga mzigo wako. Haya, twende.
Ya tatu ndio ya Aisha, kullama kana lailatuha yakhruju min akhir al-layli ila al-baqi fayaqul, anasema kule Baqi, assalamu alaikum, amani kwenu, dara qaumin, mji wa watu, mu'minina, waumini, wa atakum ma tuaduna, yamekujieni yale mlioahidiwa, ghadan, kesho, muajjaluna, mmewekewa muda. Wa inna, na sisi insha Allah, akipenda Allah, bikum lahiquna, tutakutana. Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqadi, Mola wangu wasamehe watu wa makaburi ya Baqi ya Gharqadi, ndio jina lake Baqi al-Gharqadi, kuelekea makaburini ndio tunavyoita sisi, na wao Baqi al-Gharqadi. Rawahu Muslim. Ya nne, waruya anha, imepokelewa pia kutoka mama Aisha kala akasema, kultu, nilisema kumwambia Mtume, kaifa akulu, vipi niseme, lahum, kuambia maiti, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, nkizuru yani kusudia. Kala, Mtume akamwambia, kuli, sema hivi, assalamu ala ahli diyari, amani iwaendee watu wa mji huu, minal mu'minina wal muslimina, katika waumini na Waislamu. Wayarhamullahu almustakdimina, awarehemu Allah waliotangulia, minna, katika sisi, walmustakhirina, na waliochelewa ambao hawajafa na watakufa baadaye. Wa inna, na hakika sisi, insha Allahu, akipenda Allah, bikum lahikuna, tutakutana. Hii ni ushahidi kwamba wanawake inafaa kuzuru makaburi. Maana akamwambia nisemeje nikenda, ingemwambia ukaseme wewe haifai kuzuru makaburi, unakaseme nini? Lakini kamfundisha kusema. Wa amma ma yafaluhu ba'dhu, ama yale wanayoyafanya baadhi, man la ilma lahum, ambao hawana ujuzi wowote, minatamassuhi bil adriha, kwenda kujipaka na kugaragara kwenye ile minara na vibanda, watakbili hana kubusu, watawafi haulaha, na kutufu kuzunguruka pembezoni ya makaburi yale. Hichi kitendo fahuwa minal bid'il munkara, ni katika uzushi wenye kukataliwa, wenye kuchukiza kabisa. Wallati, na katika jambo ambalo yajibu ijtinabiha, inawajibika kujiepusha nalo, wa yahrumu fi'luha, na ni haramu kufanya hivyo. Kwa nini? Fa inna dhalika, kwani hakika jambo hilo, bil kaabati, linatakiwa kufanya kwenye Kaaba, ndio unaweza ukabusu Hajar al-Aswad. Kwa nini kule ifae? Zadaha Allah sharafan, Kaaba Allah kaipa sharafu zaidi, lakini si kwenda kubusu kaburi. Wala yuqasu alaiha qabru nabii, wala Kaaba haitokisiwa na kaburi hata la mtume. Ile Kaaba utukufu wake halipimwi likakisiwa hata na kaburi la nani? La mtume, kwamba labda kaburi la mtume litakuwa na utukufu kama ile nini Kaaba, kwa kuwa Kaaba unabusu ile Hajar Aswadi au unaweza ukagusa hivi haiwezi kukisiwa na Kaaba. Wala dharihin wali, wala mnara wa wali. Wal khairu kulluhu fi ittibai, bwana, khairi zote ziko katika kufuata Qur'ani yani na Sunna, sio kujizulia zulia. Wa sharru kulluhu, na shari zote zapatikana fil ibtidai, kwenye kuzuazua mambo. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha zara al-qubura, anapozuru makaburi, yazuruha, akiyatembelea, liduai li ahliha, kwa sababu ya kuwaombea dua wale wenye makaburi, si kwenda kuomba yeye, kuwaombea dua duai li ahliha, kuwaombea dua wale waliolala pale, watarahumi alaihim, na kuwaombea rehma, wal istighfari lahum, na kuwaombea msamaha. Lakini wapi? Fa abal mushrikuna, wamekataa washirikina, illa dua, isipokuwa wao lazima waombe dua almayita, kuwaomba maiti wawaombe pale, wal iksama ala Allah, tena na kuwapa kwa Allah, bihi, kwa kuwapia maiti zao, wasualihi alhawaiji, na kuwaomba maiti wao shida mbalimbali, wanawaomba maiti, walisti'anati bihi, na kutaka misaada kwa maiti. Washirikina hawakukubali, lazima wafanye hivyo. Watawajjuhi ilaihi, tena na kuwaelekea wao, biaksi hadihi, au watawajjuhi ilaihi, na kuelekea kwenye mambo ya maiti, biaksi hadihi, kinyume na ule uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kinyume nao. Fa innahu, kwa sababu uongofu wa Mtume ni hadiyu tauhidi, ni uongofu uliokuwa unampeleka mtu katika upwekeshaji.
Wa ihsani ila almayiti, na kuwafanyia wema maiti, maana unakwenda kuwaombea dua, unawafanyia wema maiti, kuwaombea dua. Lakini wa hadiyu haula, uongofu wa hawa, shirkun wa isaatu ila nufusi, ni kushirikisha na kuzikosea nafsi zao wenyewe, lakini wa ila almait, na pia kuzikosea mpaka nafsi za maiti wanazikosea kwa vile kwenda kuziomba. Wa hum thalatha aksam, wanaokwenda makaburini wako wa aina tatu. Imma an yad'uwa lilmayiti, imma wengine wanakwenda kuomba kuwaombea maiti au watakuwa wako sawa, au yad'u bihi, wengine wanakwenda kuomba kwa ajili ya maiti, huo ni mtihani. Au indahu, au wengine wanakwenda kuomba mbele ya maiti, ajua mimi huku nikiomba dua kote nina shida yangu haikubaliki, ningeenda nikiomba pale mbele ya maiti fulani dua itakwenda tu. Wayarauna dua indahu, na wanaona kuomba dua mbele ya kaburi aula, ni bora zaidi mina duai fil masajid, kuliko kuomba dua misikitini. Lakini waman taammala hadi rasulillah, atakaizingatia vizuri uongofu wa Mtume sallama wa ashabihi, na masahaba zake, tabayyana lahu, itambainikia yeye alfarqu baina al-amraini, itambainikia tofauti kati ya mambo mawili haya, baina ya kuwaomba maiti na kuwaombea maiti. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo. Tutakuja kuondoka ziaratu nisai, wanawake kuzuru makaburi. Na
Kwa hiyo tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata idhini ya Umar kumwombea msamaha mamake, akakataliwa. Kwa kauli hii, maana yake tunaweza tukatafsiri kwamba mama yake Mtume yeye yuko motoni ama ikoje?
tafsiri iliyopo, wale wote waliokuwa kipindi kile cha mtume hajapewa utume, wale hawaingii kwenye Uislamu wala hawako kwenye ukafiri, wako baina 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 al-kufri wala sio unafiki. Wale si Waislamu wala si makafiri. Kwa kuwa si Waislamu ndio maana Allah kamzuia bia usimwombe dua. Lakini kwa upande wa sheria wale hatusemi wako motoni. Kwa mujibu wa nas wale si watu wa motoni. Allah kasema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wao hawajapelekewa rasul, japo kamzaa yeye rasul, lakini ndio yeye ana miaka, rasulu ana miaka 6 sijui ile 8 kama sikosei, 6 anafariki mama mtu, na huyu rasulu anakuja kuupata utume miaka 40, hajapelekewa mtume wale. Allah sema yeye hamuadhibu mtu mpaka apelekewe nini? Rasulu. Mtume kutane naye rasulu ukatae sasa. Kwa hiyo wale tunasema si motoni, Allah mwenyewe hatowaadhibu, lakini kamkataza mtume wake asiombe nini? Dua, kwa sababu dua inatakiwa kwa Waislamu. Tupo. Lakini kutembelea, bwana nenda katembelee, ndio kwamba inafaa kutembelea kaburi la yoyote, ila tu ujue ninamtembelea nani, na nikifika kule kwa huyu ninamtembelea yeye napaswa kumfanyia nini. Wallahu a'lam.
Salamu alaikum.
Na
La kwanza shamiana, kwa kipindi cha Mtume ilikuwa taratibu hizo zipo mashamiana. Kwa kipindi cha Mtume taratibu hizo hazipo za mashamiana.
zilikuwa hazipo au kulikuwa na mahema? Au swali lako umekusudiaje? Kulikuwa na mahema au kwa sababu tumetaja shamiana hapa, au sio?
Mashamiana.
Sheikh hujakaa vizuri darasani. Sheikh kazungumza yale wanayoyafanya watu leo ndio wanajenga mashamiana. Leo yapo mashamiana. Tupo eh? Swali lako likoje sasa kwenye hilo? Nishapotea.
Nasema je, mashamiana kipindi cha Mtume alikuwa hayapo? Hawa wanafanya hivi sasa.
Yalikuwa hayapo, na hata kama tuchukulie yalikuwa yapo, hawakuwa wakijenga mashamiana kwenye misiba, wakakaa pale siku 3 au 4. Ndio kilichozungumzwa hapa. Tupo eh?
Mahema walikuwa nayo, tupo eh? Lakini pamoja hawakujenga mahema kwa ajili ya nini? Misiba, wakae watu pale waje wapeane pole siku tatu au siku ngapi, hawakufanya wao. Sasa si leo tuwafanya ni katika mambo gani ya uzushi, tukapoteza mapesa mengi sana. Tupo ilo shamiana tukulikodi, pengine kula ndo kula nzima ya siku zote tatu ni bei ya shamiana peke yake. La pili, umesema una mawili,
Pili, kwenda kaburi ya Mkristo yuko kaburini kule, umwambie maneno gani katika kumcheka?
kumcheka. Ah, we mcheke, ndio nimesema hapa, muulize utakapomcheka tu, muulize, je, umeyakuta ulioahidiwa? Tupo. Si Allah kaahidi kwa makafiri kwamba kwa taahidi kuna hili kuna hili. Je, mmeyakuta hayo mlioahidiwa? Una mengine ya kumcheka, we mcheke, tumsimange wanavyomsimanga. Lakini kafiri sio yule kafiri pengine uliombuni wewe. Maana kuna makafiri tuwabuni wenyewe sisi. Tunajua tunawabuni wenyewe kwamba Muislamu katamka shahada mbili na anasali pengine au hasali, lakini anasali kwa kupitiliza pitiliza, lakini shahada kwa mujibu wa msimamo kwamba hajafuata msimamo uko wewe kafiri. Sio kafiri huyo, ni yule kafiri ambaye anajulikana pure kafiri, kafa kafiri, basi ndio unaweza kwenda kumsimanga kaburini kwake. Mtume alikuwa akaenda anawasimanga, je, mmeyakuta huko? Alitembea hata Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu alipita kaburini na wenzake akawaambia, inna amwalakum kusima, mali zenu watu washagawana huko. Wa inna azwajakum tazawwaja min ghairikum, weshaolewa wake zenu na wengine. Wa inna buyutakum sukina, majumba yenu yakaliwa na wengine. Kawaambia hadha khabaru ma indana, hizi ndio habari tulizonazo huku kwetu. Fama khabaru ma indakum, nyie tuambieni mna habari gani huko? Alafu Sayyidina Ali akawaelekea wale watu wake akawaambia, wengekuwa wanajibu mkasikia, basi wengekwambieni inna khaira zadi taqwa. Lakini si kwamba hawajibu, wanajibu, lakini hamsikii nyinyi. Basi wengekwambieni kwamba huku bwana mambo ya majumba sijui mamali sijui huku bwana zawadi bora ni ucha Mungu peke yake. Wallahu a'lam.